Kama tulivyoahidiana na mtangazaji, basi karibuni tena katika zao la uyoga. Na hapa katika zao la uyoga basi kama nilivyoahidi, tutaweza kujifunza na mtaalamu mwenzetu ambaye atakuwa akielekeza, ambaye ni mtaalamu anaitwa Hussein. Kwa hiyo huyu ataweza kuwaonyesha ni jinsi gani mchanganyiko na mabaki ya majani yanavyoweza kuchanganywa na hatimaye zao la uyoga likaoteshwa katika hali ambayo inastahiki. Karibuni, naomba labda uelekee huko ili kusudi sasa uweze kuendelea naye. Karibu sana.
Asante Kabenadi. Na kwanza bila kupoteza muda, habari yako
Safi.
kaka? Samahani, naomba ujitambulize majina yako na pia unieleze kwa nini uko hapa. Na naona una vimajani majani, vimagunzi magunzi. Natamani kufananisha na mganga lakini siwezi. Ila vitu vyako kama vile kieleweki, lakini inaonekana unafanya kitu cha msingi sana. Naomba jitambulishe jina lako na unieleze kwa nini unafanya, kwa nini uko hapa na nini hasa unachokifanya.
Mimi kwa jina naitwa Hussein Ninga, ni afisa kilimo Gereza Kuu Arusha. Hapa kama unavyoona hii ni sehemu ya kilimo cha uyoga. Kwanza nitoe kwamba uyoga ni nini? Uyoga ni mboga ambayo inatokana na fungus. Kwa hiyo watu wengi wanasema ni mmea, lakini inakuwa ni mmea kwa sifa moja, lakini vile vile inakosa sifa zingine za mmea, kwa mfano kusanisha chakula chake. Kwa hiyo kwa haraka haraka hapa, hizi ni hatua kama mnazoona tunazoandaa kama magereza kuhamasisha wakulima ili waweze moja kwa moja wanapotoka Nane Nane hapa, wao wana uwezo wa kwenda kuanzisha kilimo cha uyoga. Kilimo cha uyoga ni rahisi sana kama mnavyoona hapa. Hapa kama mnavyoona nimeandaa hivi vinatu vimeng'enyo. Kitaalamu kwa Kiingereza tunaita substrate. Kwamba ni substrate hizi kama mnavyoona tumezichanganya moja baada ya zingine. Unaweza ukatumia substrate moja hapo. Kwa mfano kama hii hapo unavyoona, unaweza kutumia gunzi au ukachanganya na majani ya migomba au ukachukua na majani ya mpunga, kama unavyoona unaweza ukachanganya. Lakini
Samahani Mr. Ninga, unaposema ni substrate, substitute ni neno la Kizungu kidogo kitaalamu, ungetufafanulia zaidi kabla tujaendelea. Nimeona gunzi na majani ya mpunga lakini sijaelewa ukisema lile neno lako la kitaalamu, tufafanulie ili kwa faida ya watazamaji wetu.
Substrate kwa Kiswahili ni vimeng'enywa. Vimeng'enywa ni malighafi au mabaki ambayo mkulima anaweza akawa nayo kwenye mazingira yake ya shamba au ya mifugo. Kwa hiyo hapa ukiangalia hivi vimeng'enywa vyetu viko vya aina tatu hapa. Kwamba ya kwanza kuna magunzi, na ya pili hapa kuna majani ya migomba na mabaki ya majani ya mpunga. Kwa hiyo tunachanganya pamoja, tunatengeneza shamba la uyoga. Hii hapa ni shamba letu la uyoga kama mnavyoona.
Hili ndo shamba.
Hii ndio shamba la uyoga au bustani ya uyoga. Kwa hiyo mashamba haya tunavyochanganya, unaweza ukatumia kimoja, lakini kimoja mara nyingi inakuwa haidumu sana kwenye uvunaji. Kwa hiyo tunatumia zaidi ya moja. Kwa sababu gani? Tunataka mkulima avune muda mrefu akafikisha zile siku 90 tunazozihitaji sisi kama wataalam, ili mkulima ni asio muda mfupi ikamlimit kwamba akashindwa ni akakata tamaa haraka.
Kwa hiyo zao la uyoga ukianza kuliandaa hilo shamba na mpaka muda wa kuvuna ni siku 90.
Hapana, kuliandaa mpaka kuvuna ni siku 23, lakini muda wa kuendelea kuivuna hiyo shamba mpaka lichoke ni siku 90. Kwa hiyo ili uweze kufikisha hiyo sifa siku 90 ni lazima uchanganye kimeng'enyo zaidi ya kimoja. Yaani hapa tumechanganya magunzi, tumetumia majani, mabaki ya majani ya mpunga na tumetumia na majani ya migomba. Kwa hiyo itadumu, itafikisha hizo siku 90 ambazo tunazotaka.
Aha, kwa hiyo ndani ya siku 25 nikiwa nimeshaandaa shamba langu, maana yake baada ya siku 25 ninaingia kwenye uvunaji.
Ndio. Ndio.
Na zao hili vipi sokoni, bei zake zikoje?
Bwana mtangazaji, hii zao hii lipo sokoni, lakini ni kwamba sisi wakulima hatuwezi kukizi mahitaji ya soko. Kwa mfano, na wakulima wangu ambao nimewafundisha mwaka jana, hata mwaka huu mwanzoni, hata miezi miwili iliyopita nimewafundisha. Lakini mkulima unamfundisha na anaenda kuanzisha hiyo kilimo na anachukua sample anapeleka maeneo ambayo husika, kwa mfano kama Shoprite, anaweza akapeleka kama supermarket, akapeleka kwenye mahoteli makubwa, au akapelekea yani kwa watu ambao wanahitaji kula hiyo kitu kila siku, akaambia leta hata kilo 20 hawezi kutimiza. Kwa hiyo ndio hii zao changamoto ile kwa nayo. Kwa hiyo wakulima wanatakiwa ni kama ni wamejiingiza kwenye kilimo wajiingize na inalipa. Kwa mfano, kuna mkulima wangu nilimtrain mwaka jana mwezi wa 8 baada ya nane nane akapeleka sample kwenye mahoteli fulani.
Kwenye hoteli fulani ambayo iko pale kwa Mrombo. Huyu alipata soko akaambiwa apeleke kilo 650 ambayo ni sawa na milioni 6,500,000. Wewe ukiangalia kwa haraka haraka hakuweza kutimiza zile kilo 650, akapunguziwa 450. Akashinda bado kutimiza zile kilo 450. Akaambiwa apeleke yoyote, akashindwa kwa sababu akashuka na tamaa, anataka labda na yeye ashike ile soko. Lakini sasa akajaribu, nikamshauri, akaja akanambia hebu nisaidie kwa ushauri. Nikamwambia nenda kwa wakulima, nikamuunganisha kwa wakulima ambao ni wa training. Basi akachukua nani namba za wakulima, akawa anatumia mzigo. Katika kutumia ule mzigo, basi huyo mkulima akawa anapata nani zao hili la uyoga aweze kumit ile demand ya market. Lakini hapo hapo ni kwamba akajikuta anauza ile bei ambayo yeye anaenda kuuza kule. Kwa hiyo kwa haraka haraka ukiangalia kwa kweli ni anakata tamaa mkulima huyo, lakini ni kilimo hiki ni kizuri, lakini inatakiwa wakulima wajitose, waandae sehemu kama ni mabanda waandae. Na mabanda sio lazima yawe ya gharama namna hii kama unavyoona. Unaweza kutengeneza mabanda kwa kutumia makuti, unaweza kutengeneza kwa kutumia kwa mabanzi, mianzi, banda yani ukatengeneza ya virahisi, au ukachukua hata nani turubai ukaizungusha ukatengeneza banda, lakini ndani ukajenga mazingira ya kuzalisha kilimo cha uyoga.
Na ninapokuwa nataka niingie kwenye kilimo cha uyoga, na swali moja, yani ninaweza kutumia material kama ni magunzi au magunzi nikachanganya na majani ya mpunga na vitu vingine ambavyo vinaweza kuzalisha uyoga. Nikitaka nipate kilo 10 nitachukua material yenye uzito kiasi gani?
Asante sana ndugu mwandishi. Yaani ili upate kilo 10, labda nikupeleke kwenye banda langu uwe ukaone kwamba ni kilo 10 unaweza kupataje. Unatumia mifuko mitatu inatosha kabisa wewe kupata kilo 10 kwa kila wiki.
Mifuko mitatu ya size gani?
Mifuko mitatu ya sulfate ya ambayo unakuta ni ya debe 6 6, unaweza kupata kilo 10. Ukiandaa mashamba kama haya yasiyopungua 60 unaweza kupata kilo 10 kwa kila wiki.
Aya, asante. Umeniahidi Mr. Ninga kwamba twende tuangalie ili banda lina nini. Asante. Tumeahidiwa kufika kuangalia hichi kibanda. Hili nafikiri ni shamba, na kwa pamoja kibanda hichi ni shamba, si ndio?
Hii hapa ni chumba maalum ya kuweka mashamba ya uyoga kama mnavyoona. Kwa hiyo nimeahidi kwamba niwaoneshe kwamba shamba langu hili lina uwezo wa kutoa kilo 10 kwa wiki. Nikimaanisha kilo 10 sipate kwa siku moja. Leo hii mimi nikivuna hapa kama mnavyoona, nikivuna hii hapa na hizi na hizi na hizi na hizi, naweza nikapata kilo 6 mpaka 4. Unapata 4 mpaka 6 unaweza nikapata kwa mpigo moja. Kwa hiyo ninaweza nikatulia mpaka kwa baada ya siku 3 tena nikaja tena nikaja nikavuna. Kwa hiyo baada ya siku 3 nikavuna nikapata kama kilo 3 au 4 tena. Kwa hiyo nikajaziliza ile kilo 10 ambayo nimezungumzia mwanzoni.
Nimeona ile nyumba. Sasa nikisema nyumba, mtazamaji anaweza kahisi ni kubwa sana. Nimeona kile kinyumba au kile kibanda ambacho kimesheheni mashamba mengi ya uyoga. Nimefurahi kweli, unafanya kilimo hiki cha uyoga kwa tija. Sijai kuona kirumu kama kile kimesheheni uyoga tu, na maandalizi yake pia yanavutia. Nimeona ni kitu cha msingi sana, ila nimewahi kusikia watu wanakufa kwa kula uyoga. Inakuwaje hapa?
Asante ndugu mwandishi. Kwanza niwaondoe hofu walaji na wakulima kwamba uyoga ni unaua. Ni kweli uyoga unaoua ni ule ambao haueleweki unatoka wapi. Kwa mfano niseme tu kwamba uyoga huu ni mbegu hii, mkulima anataka ajue chanzo cha mbegu ni wapi, source ya mbegu ni wapi. Kama mbegu hii sisi tunaandalia fungus hao tunawatengeneza sisi, ina maana kwamba labda wale fungus ambao wanajiotea maporini tu ambao hawaeleweki wanatoka wapi. Kwa mfano hii hapa mbegu hii inatengenezwa kwa aina mbili. Aina ya kwanza unaweza kutengeneza mbegu hii kwa kutumia kuna kinani kinaitwa mother culture ambayo inaandaliwa maabara. Kwa hiyo inapoandaliwa inaandaliwa kwa kutumia karoti na viazi mviringo. Kwa hiyo unaweza kuona unachanganya unaweka na aga kidogo. Unaona? Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani hii mbegu haiwezi ikawa sumu kwa sababu ni kitu umeandaa kwa kutumia chakula. Unaona bwana? Alafu kingine ni kwamba unaweza kutumia hiki hiki Hii mbegu unayoona ukatengenezea mbegu, yani ukachukua kijipati kidogo tu ya hii mbegu ukaweka kwenye, ukaandaa katika process inayojulikana, ukatumia ukatengeneza, ukachukua kidogo ukaweka kwenye chupa kama hii ambayo umeandaa tayari, mtama wako tayari umeshauandaa kitaalamu, ukatengeneza ikawa ni mbegu. Kwa hiyo haiwezi ikawa ni sumu hata siku moja. Kwa hiyo niwaondoe shaka watu wale, kwa sababu hii kitu inakuwa na viinilishe ya kutosha. Siwezi kuelezea hapa kwa kweli.
Hapo hapo sawa, tumejua uyoga hauna sumu, huu ambao tunauandaa wenyewe tunajua mazingira yake yakoje. Lakini Mr. Ninga, kwa nini mimi nile uyoga nisile vitu vingine? Uyoga unaleta faida gani mwilini?
Kwanza ndugu mwandishi, nikwambie tu kwamba uyoga una faida nyingi sana. Kwanza mwilini kwa binadamu, hii hapa ni kama lishe. Ukizungumzia lishe unazungumzia mambo yasiyopungua matano. Kwanza unazungumzia madini. Unapozungumzia madini, madini ambayo yanapatikana kwenye uyoga, kuna madini muhimu sana. Kwa mfano madini kama potassium ambayo mtu anapokuwa anapata kutokana na uyoga tayari ile inakuwa ni kama dawa, inasaidia kupunguza au ina regulate au inarekebisha pressure ya mwili ya kupanda na kushuka. Kuna madini muhimu kama selenium, ni muhimu sana ni unahakikisha nini, yanaondoa kwa mfano uvimbe mwilini, sawa bana. Na kuna madini mengine kama nani ya, kama sodium nayo inapatikana huko. Madini ni mengi sana. Kuna calcium ambayo inapatikana. Kuna vitamini muhimu sana, kwa mfano kama vitamini D. Kwa mfano ukiangalia vitu ambavyo tunavyotumia ni vilivyokauka, ina maana kwamba imenyonya jua la kutosha. Kwa hiyo tupate vitamini D. Kwa hiyo hakuna haja ya kwenda kukaa juani tena, ni afadhali ule tu, yani uyoga.
Asante sana Mr. Ninga, kwa kweli umenieleza vitu vingi sana, na leo nimepata bahati katika vitu vingi ambavyo nimekuja kujifunza Nane Nane. Leo nimejifunza kitu kimoja cha ajabu au kitu ambacho sikupata kufahamu kabisa. Nimejifunza kuhusu uyoga. Nafikiri mtazamaji wangu pia umejifunza kitu kuhusu uyoga. Uyoga sio kitu cha spoti spoti, uyoga sio kitu cha mchezo mchezo. Uyoga jamani, kweli ni zao lenye tija. Unaweza ukazalisha uyoga na ukakuza kiwango chako cha uchumi. Pia unaweza ukazalisha uyoga, au sio tu kuzalisha, ukaula pia kwa kuimarisha afya yako. Nimefurahi Mr. Ninga, lakini nikuombe jambo moja. Uniahidi nikikuhitaji wakati mwingine nje ya maonyesho ya Nane Nane kwamba utanionyesha ushirikiano ili tuweze kuwafunza Watanzania wenzetu zaidi na zaidi kuhusu kilimo na matumizi ya uyoga. Kwako Mr. Ninga.
Asante sana ndugu mwandishi. Nataka nikwambie tu ndugu mtazamaji na ndugu mwandishi kwamba uwe huru. Wewe nipigie hata saa ngapi ya usiku. Yaani mimi niko tayari kujibu maswali yote kuhusiana na uyoga kwa sababu nimebobea. Kwa hiyo ninaelewa ni ndani na nje ya uyoga. Kwa hiyo niko tayari kutoa ushirikiano hata ninapokuwa ndani ya Nane Nane na nje ya Nane Nane. Na utafurahi na nakwambia, na unaenda kulima hapa kama unavyoona ama vitu vingi, vitu vyote ninavyoviandaa. Hii ni demonstration, ninaanza mwanzo mpaka mwisho kule. Kwa hiyo mkulima anaondoka hapa anajua kabisa, na hata ukinipigia hata saa 9 usiku kama kuna mtu ambaye ana shida anataka kujua kitu yoyote kuhusiana na uyoga, mimi niko tayari kumpa ushirikiano, na tena ikiwezekana apige kwa namba hizi 0787 649721 au 0762 966 378. Niko tayari kumpa ushirikiano.
Kazi kwenu Watanzania wenzangu, Mr. Ninga yuko tayari kuwasaidia kufahamu namna ya kuzalisha zao hili la uyoga na hata kufikia masoko wakati wowote. Piga hizo namba zilizotajwa, namba zinazoonekana hapo chini ya runinga yako. Nimekutana na mbaba huyu kama unavyomuona akiwa anatalii katika maonyesho haya ya Nane Nane, na tumebahatika kumkamata sisi tukiwa Lens Media na Nane Nane Live. Kaka samahani, naomba nikufahamu jina lako na uniambie umetoka wapi na kwa nini uko hapa sasa hivi.
Kwa jina naitwa Athumani Omari Kavumo, natokea eneo la Ngaramtoni hapa hapa Arusha. Nimekuja kutembea katika maonyesho ya Nane Nane, lakini hasa nimekuja kwenye eneo la uyoga. Hilo ndio lilikuwa limenileta kwa sababu mimi mwenyewe najihusisha kwa namna moja na mambo ya uyoga.
Sawa, unajihusisha na mambo ya uyoga. Wewe umeanza kujihusisha wakati gani masuala ya uyoga?
Uyoga na ufahamu au nishapata maarifa kidogo kwa siku za nyuma kidogo, lakini kwa Nane Nane mwaka jana ndio nilifunguka kuhusu uyoga zaidi, kwa sababu nilifika nikaona mahali ambapo unaandaliwa kwanza maandalizi ya uyoga hadi unapofikia kuvuna. Kwa hiyo nikawa na interest, na tunavyoongea sasa hivi ni kwamba na banda nimeshajenga Na suni nitaanza uzalishaji wa uyoga.
Sawa, nimefurahi. Najua ndio umejifunza, ulianza kufahamu uyoga siku za nyuma, lakini mwaka jana kwenye maonyesho ya Nane Nane ndipo ulipopata uthubutu wa kwenda kuanza kufanya shughuli hiyo. Mimi pia naamini si rahisi wewe kuamua kufanya hayo yote bila kujua soko lake likoje.
Kwa ujumla soko la uyoga ni pana. Ukiachilia masoko ya mahoteli ya kitalii, sasa hivi uyoga uko sokoni. Hata ukienda soko kuu la Arusha pale utakuta uyoga na uko kwa bei nzuri kabisa, kwa sababu kilo kwa bei ya jumla shilingi 8,000. Sasa unaona uzalishaji wa uyoga, gharama ya uzalishaji wa uyoga si kubwa kiasi hicho cha kukufanya kwamba utakapouza kwa hiyo bei usipate faida. Angalia mazao mengi wanalima, wanavuna, lakini hayafikii bei hiyo ya uyoga. Angalia hata korosho, angalia hata kahawa, haifiki, haiwezi kufikia kilo moja kwa shilingi 8,000. Na uzalishaji wa karanga wa uyoga, samahani, unatumia material ya kawaida kabisa. Mkulima, mtu wa chini kabisa anaweza kutumia kuzalisha uyoga, majani ya mgomba. Ukiangalia nyumba yenyewe inavyojengwa, inajengwa na material ya kawaida kabisa kabisa ambayo mtu yeyote anaweza kuyapata. Na elimu yake ni nyepesi kwa sababu ni ya vitendo zaidi. Kwa hiyo ukishafanya hivi vitendo practically ukapata somo kwa mtaalam, basi ni rahisi sana, unaenda kwako unafanya bila shida yoyote ile. Na ni kazi ambayo haihitaji uajiri mtu, wewe mwenyewe unaweza kuwa unafanya kazi zako, unaangalia asubuhi na jioni kumwagilia na kadhalika, ukaendelea na shughuli zako.
Kwa inaweza ikawa ni shughuli ya ziada, lakini ikawa inaleta kipato cha msingi kuliko ile shughuli yako ya msingi.
Kabisa kabisa, na kuhakikishia uyoga unaleta faida kubwa kuliko hata kazi yako iliyoko ofisini, kwa sababu uzalishaji wake ni mwingi pale kulingana na jinsi utakavyopanda, lakini pia unavyoanza kuzalisha unavuna tu, unaendelea kuvuna, unaendelea kuvuna, ni pesa tu, kila siku ni pesa, ni pesa, ni pesa, mpaka uvune uanze shamba jingine mpya.
Asante sana kaka, nimefurahi kuzungumza na wewe na kuleta ushuhuda juu ya uzalishaji wa zao hili la uyoga. Mtazamaji wa Lens Media, sijamaliza bado, nipo katika banda hili la magereza. Tutazidi kuangalia vitu mbalimbali ambavyo vinafanywa na magereza, lakini kwenye upande huu wa uyoga nikutakie radhi. Tutaendelea wakati mwingine, siku tutakapomtembelea yule mtaalamu nyumbani kwake. Bye.